Wakizungumza wakati wa maadhimisho ya miaka 50 ya huduma ya Mtawa Margaret katika parokia ya Kanisa Katoliki la Misikhu,
God is God. Ndugu zangu na dada zangu, somo la kwanza linatufundisha ya kuwa msalaba ni ishara ya uponyaji.
Viongozi mbalimbali wakiongozwa na mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi walitoa wito wa heshima na usawa katika siasa.
Mimi ni mjumbe wa Westlands Nairobi. Nimekuwa huko kwa mihula mitatu. Nimechaguliwa mara tatu katika eneo hilo la Westlands Nairobi, na sasa nimekuja nyumbani.
Viongozi hao walilaani baadhi ya wapinzani wao kwa kile walichokitaja kuwa ni dharau dhidi ya watu wenye ulemavu wakati wa hafla za kisiasa, wakisisitiza kuwa kila Mkenya anastahili kuheshimiwa bila kujali hali yake ya kiafya au kimwili.
Nimeona rafiki yangu mwingine jirani yangu hapa juzi alikuwa Mount Elgon, anasema tu huyu mheshimiwa Tim huyu atasikue governor sababu hawezi akatembea milima ya Mount Elgon. Amekuja Ndivisi juzi ati huyu investor sijui tumpeleke wapi, sijui tumpeleke wapi. Anasahau ya kwamba mambo ya ulemavu ni club. Leo wewe si mlemavu, kesho wewe utakuwa nini? Mlemavu. Anasahau ya kwamba pia yeye bado angali kijana, yeye bado pia anazaa watoto. Huyu mheshimiwa Tim hakuwa hivi. Ilikuwa tu by accident ya kwamba leo akako wheelchair. Yaani jameni, anaenda mbele mpaka anasema ati huyu Tim yeye kumshinda, ati ataweka vijana, ati wamnyang'anye wheelchair, ati kitambo aimport ya wheelchair, ati kura itakuwa imeisha.
Huyu Tim ukimwona hivi hakusaliwa hivi. Yeye alikuwa kijana barubaru, akasoma akakuwa wakili, akaanza kupractice kazi yake, lakini mwaka wa 1998 majambazi wakampiga marisasi wamuue, lakini Mungu wa mbinguni akamuokoa awe mzima ili akuja akusaidie sisi. Na unasikia mtu mwingine anaenda kwa redio kwa Sulwe anasema sisi Wabukusu tukienda kwa vita ni lazima tujue tunaenda na mtu gani. Nia yake hakuwa kwa mtu mwingine, alikuwa kwa Tim.
Mbunge Wanyonyi ambaye ametangaza nia kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Bungoma aliwahimiza wakazi wa kaunti hiyo kumuunga mkono, akitaja rekodi yake ya maendeleo katika eneo bunge la Westlands kama ushahidi wa uwezo wake wa uongozi.
Nimekuja nyumbani, nataka kuwaomba watu wa Bungoma mnipe nafasi sasa niwafanyie kazi huku nyumbani. Mutanikubalia nirudi? Mutanikubalia? Mimi nataka kurudi na naomba kiti ya gavana wa Bungoma. Nataka nifanye kazi ile nimefanya Nairobi, niilete hapa Bungoma. Na tushirikiane na nyinyi, safari yetu itakuwa mzuri na tutaendelea kujenga kanisa la Mungu na mambo mengine yote kusaidia watu wetu pia.
Aidha, viongozi wengine waliokuwa wameandamana naye wakiwemo wawakilishi wadi walielezea kuunga mkono azma ya Wanyonyi, wakidai kushirikiana naye katika kuleta maendeleo kwa kaunti hiyo.
Tim ashaanza maendeleo Bungoma. Yeye atakapokuwa anapanga mambo ya kujenga mahospitali, mabarabara, maneno ya elimu, na mimi nami kazi yangu itakuwa kupanga pesa ya wamama kwa vibeti.
Mimi nimekaa hapa nikaona mfano ule msalaba. Ni huyu Tim Wanyonyi alipepwa akapeleka Nairobi, lakini anarudi kuponya hii Bungoma. Mungu anaenda kumtumikia yeye kwa njia ya kipekee, kubadilisha Bungoma, kutoa wamama kwenye shida, kutoa vijana kwenye taabu ya kazi, kutoa wakazi kwa msiko mkubwa wa wazee.
Ukiona mimi wa Kimilili nasimama hapa na ninasema kwamba tunataka maendeleo, nimeona maendeleo yanatokea wapi. Mimi kama mbunge Kimilili, mimi kura zangu ziko na watu wangu wa Kimilili kwa Tim Wanyonyi, kwa sababu tunataka maendeleo, watoto wetu waende shule, watu watibiwe, kilimo tuinue kilimo katika Bungoma County.
Katika hotuba yake, Wanyonyi aliahidi kwamba iwapo atachaguliwa kuwa gavana wa Bungoma, Ataweka kipaumbele katika kuboresha sekta za elimu, afya na kilimo. Pia aliahidi kubuni nafasi za ajira, kuimarisha miundombinu na kuhakikisha usambazaji wa rasilimali unafanyika kwa usawa katika maeneo yote ya kaunti. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.